Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema okoa ndoa yako kwa vitu 4. Ni somo zuri na linakwenda kubadilisha kabisa maisha yako na ndoa yako inakwenda kupona. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema okoa ndoa yako kwa vitu 4. Kile kitabu cha Mithali 24 ule mstari wa 3 na wa 6, Biblia inatupa siri. Nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri uja wokovu. Kwa hiyo Mungu anatupa siri ya kwamba ndoa hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima. Alafu anasisitiza mtu mwenye hekima ni mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo ndoa inahitaji nguvu ili uweze kusimama. Ndoa iwe na furaha inahitaji nguvu. Na anasema na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo kwa kadri unavyoongezeka maarifa ya Mungu, uwezo wako unaongezeka. Ndoa ni mahali pa vita. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu, ndoa itasambaratika, ndoa itaanguka. Lakini ukikumbuka kwamba mwenye hekima ana nguvu, na hekima inayozungumzwa hapa ni ile hekima ya Mungu. Kumbuka, Mungu ndio aliyeitengeneza ndoa, na Mungu ndiye anayejua namna ya kuikarabati ndoa. Kwa hiyo usihangaike mahali popote, siri iko kwa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hekima 4 ambazo bila shaka zitafanya kitu katika maisha ya ndoa yako, na furaha iliyopotea itarejea, huzuni iliyokuwepo itaondoka, na utaanza kumwona Mungu katika viwango vya tofauti. Mungu ni mwaminifu. Sasa tutakwenda kuangalia vitu 4 au hekima 4 za kukusaidia kutengeneza au kuimarisha ndoa yako. Hekima ya kwanza, mfanye mkeo au mmeo kuwa rafiki yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15:15, Biblia inasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajue atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nafasi ya rafiki inakupa mawanda mapana ya kushirikishana. Hii itakusaidia sana kuongeza ladha katika ndoa, na utaanza kuona ukaribu ukiongezeka na ule uhuru kwa mwenzako utaongezeka sana. Nafasi ya rafiki ilimfanya Yesu kutushirikisha siri za Baba yake. Na wewe hivyo hivyo ukifanikiwa kumfanya mwenzako kuwa rafiki yako, uwe na uhakika ladha itaongezeka. Mtaanza kushirikishana, ule uhuru wa kusema iliyo moyoni utaongezeka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pengine visingepata muda wa kusemwa vingeharibu mahusiano yenu. Lakini rafiki, mnapokuwa kwenye nafasi ya rafiki, inawapa uhuru wa kusema, wa kuongea, wa kushirikishana mambo yote. Na hii ndiyo ladha ya ndoa.
Furaha inakuwepo kubwa mno kwa nafasi ya rafiki. Kwa lugha nyingine, ukikosa kumfanya mkeo au mumeo kuwa rafiki yako, kuna mambo mwenzako akisema au ukisema yataleta ugomvi, kwa sababu utakuwa unazungumzia kwenye nafasi ya mke au nafasi ya mume, italeta picha ya tofauti kabisa. Lakini mnapokuwa marafiki, manake mnakuwa wote kwenye level moja, hakuna aliyekuwa juu, hakuna aliyekuwa chini, ule uhuru unaongezeka. Kwa hiyo Mungu akusaidie, hii hekima uianze kuiweka kwenye matendo na utaanza kuona mabadiliko. Hekima ya pili ni hii: tambua nafasi yako katika mawasiliano. Katika vitu vinavyoondoa ladha ya ndoa au kuimarisha ndoa ni mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano yanapokuwa hamna, ndoa imekufa. Lugha unayoitumia kuongea na mwenzako inaweza ikupe kibali au isikupe kibali. Unatumia lugha ya namna gani? Kwa mfano, mtoto anapoongea na baba yake, kuna lugha mtoto akiongea inaonyesha ya kwamba anamheshimu baba yake, lakini kuna lugha akiongea itaonekana kabisa anamdharau baba yake. Hivyo hivyo kwenye mahusiano ya ndoa, kuna lugha ukizungumza itakupa kibali na kuna lugha haitakupa kibali. Kwa hiyo lazima ufahamu nafasi yako wakati unazungumza. Mfano, mke anapoongea na mume wake na asitambue nafasi ya mume wake, hata kama anachoongea ni kitu muhimu sana, atasomeka anamdharau mumewe, na mumewe anaweza vile vile akamsoma kwamba huyu sio mke mwema. Na hiyo iko pia na kwa upande wa mwanamume au mume anapoongea na mkewe, asipojua lugha ya kuzungumza italeta shida. Mawasiliano, unapofanya mawasiliano lazima utambue wakati gani wa kusema jambo fulani na wakati gani ni wa kukaa kimya. Ni muhimu sana. Usipojua namna ya kuwasiliana, utabomoa nyumba yako. Jifunze kuchagua maneno ya kuzungumza. Ukikosea utabomoa ndoa. Kila neno utakalosema, kumbuka, lijengwe katika upendo, lijengwe katika kuimarisha na sio kubomoa. Hiyo itakusaidia sana kufanya huyo mwanamume au huyo mwanamke kupenda sana mazungumzo. Yaani asiposikia sauti yako anapata tabu. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajua kuchagua maneno ya kuzungumza. Unajua wakati gani wa kusema na wakati gani sio wa kusema. Unajua nafasi ya mwenzako. Umeiponya nyumba yako. Hekima ya tatu, upendo. Mpende sana mkeo au mmeo. Kumbuka, huyo mke au huyo mume uko naye kwa muda mfupi sana. Maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi. Hakuna anayejua kwamba kesho atakuwepo. Kwa hiyo hakikisha unampenda sana, ukijua uko naye kwa muda mfupi. Usije ukasahau. Watu wengi wanakuja kulia baada ya mwenza wake kuondoka.
Anajuta kwa nini hakumfanyia upendo, kumbe yuko naye muda mfupi sana. Kwa hiyo katika maisha yako, ukitaka ndoa yako iwe nzuri na ya furaha, basi mpende sana mwenzako, mpe heshima anayostahili, usimuumize kwa maneno yako au kwa vitendo vyako. Hata anapokosea, msaishe kwa upendo, mwelekeze kwa upendo. Kama hakuna upendo katika kuelekeza au katika kuonya, unabomoa nyumba yako, unaharibu kabisa. Kwa hiyo msingi hapa ni upendo. Vitu usivyopenda ndani yako, msaidie kwa hekima na kwa upendo atambue. Mshukuru na kumsifu mwenzako pale anapofanya vitu vizuri. Mshukuru, msifu, unaongeza ladha katika ndoa, unaimarisha, unajenga. Hata kama kulikuwa kuna nyufa zinaharibika. Usiseme au kufanya vitu ambavyo mwenzako hapendi. Ukishajua kwamba vitu hivi hapendi, usifanye. Usifanye, utakuwa unabomoa. Mungu akusaidie. Nimeona nyumba nyingi zikipona kwa kutumia kanuni hii au hekima hii ya upendo. Na wewe anza sasa, utaona mabadiliko. Hekima ya nne ni uaminifu. Uaminifu ni nguzo ya ndoa. Kuna gharama kubwa sana ya kurudisha uaminifu unapopotea. Uaminifu ni neno pana sana. Unaweza kuwa uaminifu katika fedha, inawezekana uaminifu katika kutunza mali ulizopewa kutunza katika nyumba. Inawezekana uaminifu katika maeneo tofauti tofauti. Ukipoteza, gharama yake ni kubwa kurudisha, kubwa mno. Usiseme au kuonyesha mashaka na mwenzako juu ya jambo fulani ambalo wewe hauna uhakika nao, utakuwa unaharibu nyumba yako. Unapofanya kitu chochote ambacho una uhakika nacho, alafu ukamwambia amefanya wakati hajafanya, unatengeneza kitu kinaitwa mashaka. Unaondoa ule uaminifu wako kwake. Ataanza kufikiri kwamba wewe umwamini, kumbe wewe una mashaka, una hisia fulani. Usiseme au kufanya kitu ambacho huna uhakika. Subiri mpaka upate uhakika. Ukishapata uhakika wa hilo jambo, unamsaidia taratibu kwa kumwelekeza, na yeye akigundua umejua, lakini umemsaidia, unamuimarisha na unafanya akupende zaidi na akuone wewe ni mtu mwenye busara na mtu sahihi kwa ajili ya maisha yake. Hiyo ndio unakuwa unajenga, vinginevyo utabomoa. Kwa hiyo unapofanya kitu cha siri, kwa mfano unajenga nyumba kimya kimya, unanunua gari kimya kimya, unanunua mashamba kimya kimya, humpi taarifa yoyote, alafu yeye anakuja kugundua ulishafanya hivyo vitu, inaondoa kitu kinachoitwa uaminifu.
Na ni rahisi sana kuzaa vitu vingine, kwa sababu kunapokosekana uaminifu unampa adui nafasi ya kuingiza mawazo mabaya ambayo yanakwenda kubomoa hiyo ndoa. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya mshirikishe, na kama una mashaka na kitu fulani au unaona ana madhaifu katika kutunza taarifa fulani, msaidie ili atoke katika hilo eneo. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote bila kumtaarifu na baadaye akagundua, uwe na uhakika umepoteza uaminifu na umebomoa, unaanza kutengeneza nyufa kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo Mungu akusaidie ujue namna ya kuimarisha uaminifu, na kwamba unapopoteza kuujenga tena gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo hizo ni hekima 4, na namwamini Mungu kabisa, ukizitunza umeokoa ndoa yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze kwa hekima hizi ambazo Mungu amesema na maisha yako. Amen.